Kushughulika na changamoto za kifamilia. Nataka unisikilize kwa makini leo. Ni mwendelezo wa somo la namna ya kushughulika na madhabahu za uovu. So, hili litakuwa namalizia kipengele fulani cha muhimu sana. Kushughulika na changamoto za kifamilia. Ninaposema familia, nizungumzie moja kwa moja wale watu ambao wameunganishwa na wewe kwa njia ya damu. Kwa njia ya damu. Ndugu zako wale wa damu, mama, baba, ndugu kama baba mdogo, mama mdogo, kaka, dada. So, nataka nikufundishe mambo kadhaa ambayo yatakusaidia kwenye ile eneo la namna ya kushughulika na changamoto za kifamilia. Kuna familia ambazo zinapitia changamoto tofauti na familia zingine. Kuna familia inapitia changamoto ya kiafya, kuna familia inapitia changamoto ya kiuchumi, kuna familia nyingine inapitia changamoto ya kindoa, kuna familia zingine zinapitia changamoto ya ulevi, kuna familia zingine zinapitia changamoto ya magonjwa, zingine zinapitia changamoto ya vifo, vitu kama hivyo. Sasa leo nitakufundisha, na baada ya kufundisha ndio maana nimekuambia tutaomba. Haya, sasa nataka unisikie kwa makini. Watu walioungwa na maisha yako, hasa wa ndugu, wamebeba hisia nyingi sana, na kuna namna fulani inaweza ikakuzuia kuwa na hatua fulani. Kwa mfano, kama familia mnapitia changamoto ya kiuchumi, wenzako wengi wamebanwa kwenye uchumi, wewe peke yako ndo angalau una nuru, itakupa shida, kwa sababu kufanikiwa kwako peke yako na wenzako wote wana matatizo, hiyo sio kitu nzuri. Lakini pia hata zile familia ambazo zinapitia changamoto ya kindoa, kuna namna hawana progress za hawaendelei, hawapigi hatua. Sasa lazima tujue kibibilia namna gani ya kibibilia kushughulika na changamoto za kifamilia. Zingine zinaendelea sana, zingine zinaendelea sana. Sasa leo nitakufundisha namna ya kuzizuia hizi, kuzibreak, kwa sababu kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Sema kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Sema tena, kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Sema yasiyowezekana kibinadamu. Sema yanawezekana kwa Mungu. Sasa unisikilize kwa makini. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Lakini pia mambo yote yanawezekana kwa Mungu pamoja na wewe. For with God all things are possible, and for God all things are possible. Sasa ninakufundisha haya ili upate cha kufanya. Nakufundisha haya ili upate pattern za kibibilia, namna za kibibilia za kufanya. Nakufundisha haya ili kukupa mbinu za namna gani ufanye. Sasa kwa watu serious wataleta matokeo. Kwa watu ambao wako serious pia wataendelea kufurahia matokeo mabaya. Lakini kuna wengine ambao hawataki kuona matokeo mabaya kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Kama kwa imani walishuhudiwa, basi weka mkono wako mmoja juu, sema kwa imani ninashuhudiwa, nitashuhudiwa, ninashuhudiwa, nitashuhudiwa katika jina la Yesu. Moja ya watu ambao watapata matokeo, na mimi nipo, nitakuja na matokeo kwa jina la Yesu. Kama una amani sema amen. This is our faith. Biblia inasema na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Imani yetu inashinda ulimwengu. Sema kwa sauti, imani yangu inashinda ulimwengu. Sema imani yangu inashinda ulimwengu. Rudia tena kwa sauti. Aya, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Nataka tufuatishe maneno kwa makini wote. Unaweza kuangalia kwenye skrini yako kama una Biblia. Biblia inasema naye Yabez alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabez, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabez akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kama ungenibariki kweli kweli na kunizidishia uzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, nawe ungenilinda na uovu, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu Akafanyaje kanisa? Akamjalia hayo aliyoyaomba. Naye Mungu akafanyaje? Siwasikii. Naye Mungu akafanyaje? Bas, kama Mungu alimjalia Yabes, atatujalia na sisi yote ambayo tutayaomba asubuhi ya leo. Amen. Naomba sasa nifuatishe baadhi ya vitu. Naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Tunaona maombi pekee kwenye Biblia ambayo alifanywa kutokea kwenye familia. Hili ni jambo la kifamilia sasa. Na tunaona Biblia inatuonyesha namna ya kutatua masuala haya ya kifamilia kutokea kwenye mfano wa Yabes. Biblia inasema Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Kwa lugha nzuri ambayo tunaweza tukaitumia ni kwamba Yabes alikuwa na aweni ya kimaisha kuliko ndugu zake. Heshima maanake angalau alikuwa ndo mtu mwenye uzito uzito kidogo. Yaani ninapozungumzia watu kwenye ile familia ya kina Yabes, yeye ndo alikuwa na uzito uzito, angalau ana heshima kuliko nduguze. Jaribu kufikiria Yabes mwenye changamoto na matatizo haya, yeye ndo ana ahueni kwenye hiyo familia. Sasa vipi ndugu zake? Kwa sababu Yabes mwenye changamoto na haya matatizo yeye ndo alikuwa na ahueni. Vipi ndugu zake sasa? Kwa sababu ana heshima kuliko nduguze. Alikuwa na ahueni, angalau alikuwa na matokeo. Maanake ndugu zake walikuwa na hali mbaya zaidi. Biblia inasema Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Ukiangalia zile prayer point kule chini, utagundua mazingira ya kimaisha ya Yabes hayakuwa sawa. Ukiangalia hizo huo mstari wa 10 utagundua yale ambayo anayaomba, zile prayer point, yale mambo alikuwa anayaomba kwa Mungu. Utapata picha ya wazi ya kwamba hata maisha yake hayakuwa sawa. Hata hali yake ya kiuchumi haikuwa sawa. Mazingira yake ya kimaisha hayakuwa sawa. Alafu Biblia inasema alikuwa na heshima kuliko nduguze. Yeye ndo alikuwa na ahueni. Hiyo ni jambo la kwanza. Ama nataka ulinote. Kuna watu hapo ambao mko mahali hapo, wewe ndo angalau una ahueni. Wenzako wamepigwa sana na adui kwenye familia yenu. Yaani angalau wewe ndo una ahueni. Haya, Biblia inasema mama yake akamwita jina lake Yabes, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Check. Yabes, tunakutana na kitu kingine ambacho kinasemwa na Biblia kwa habari yake, ya kwamba mama yake alimzaa kwa huzuni. Sasa inaposema alimzaa kwa huzuni, kwa sababu mistari ya Yabes kwenye Biblia ni miwili tu, hatujui alimzaaje. Je, alimzaa kwenye mazingira mabaya ya kiuchumi? Je, alimzaa kwenye mazingira gani? Hatujui. Lakini imesema kwamba alimzaa kwa huzuni, akamwita Yabes. Kwa maana yake Yabes la connection ya moja kwa moja na huzuni. Alimwita Yabes kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo maana yake mzizi wa maana ya jina Yabes ni nini? Huzuni. Anasema alimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo kuna kakitu ndani ya jina la Yabes. Kuna kakitu ndani ya jina la Yabes ambacho kaliingia ndani yake na kwenye maisha yake baada ya mama kumpa lile jina. Kakaingia nje ya mazingira yake ya kiuchumi, jumlisha na status, jumlisha na hali ya jina lilopewa. Hali ya jina lilopewa ni huzuni. Mama yake alimzaa kwa huzuni. Hata jina lenyewe lilikuwa la shida rohoni. Leo nakufundisha vitu vya muhimu hapa leo na tutavishughulikia vizuri. Angalia kilichotokea baada ya Yabes kuyaona maisha yake, kuona mazingira yake ya kimaisha, mazingira yake ya kiuchumi, hali yake ya kiroho. Alivyoona vile, Biblia inasema hivi, Yabes akamlingana Mungu. Amezaliwa kwa huzuni. Na unajua huzuni sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Huzuni na connection ya moja kwa moja na magonjwa. Huzuni na connection ya moja kwa moja na masuala ya depression. Ile hali ya mtu kuwa down. Sasa tujui mama alikuwa na changamoto gani personally. Lakini kuna jambo moja alilifanya Yabes. Yabes alipoyaona yale mazingira, alivyoona mazingira yake ya kiuchumi, alivyoona level yake ya kimaisha, alivyoona mzunguko wa maisha yake namna ulivyokaa, Alivyoona hali ya kimaisha ya ndugu zake, alivyoyaona matatizo yao na changamoto zao, na yeye anazo, na yeye hali yake sio nzuri, tena za ndugu zake ndo kwanza wao wana matatizo makubwa kuliko yeye. Akaangalia, akafanya utafiti wa jina lake, akapata maana ya jina lake limetokana na huzuni. Mama alimpa kwa sababu alikuwa na huzuni. Yabez akasema siwezi kukaa kwenye haya mazingira hivi na nikatulia. I can't settle for less. Yaani siwezi kukubaliana na haya mazingira. Hali yangu ya kiroho sasa hivi haiko vizuri. Mazingira yangu sasa hivi hayako vizuri. Nikiangalia hali za kiroho na hali za kimaisha za ndugu zangu ndo kwanza bora mimi. Yabez alivyoona haya, Biblia inasema kwamba hakukubaliana na yale mazingira. Ili tujue kwamba hakukubaliana na haya mazingira, kuna hatua aliichukua. Unajua sometimes changamoto na mazingira fulani lazima yakupe kuchukua hatua fulani. Kama ni mtu ambaye una antenna zinakamata rohoni, kuna baadhi ya mambo lazima yakupe kuchukua hatua rohoni. Yakupe kuchukua hatua, sorry. Yabez bila sema akamlingana Mungu. Nini maana ya kumlingana Mungu? Kumlingana Mungu manake ni kuomba mpaka umeona matokeo. Kumlingana Mungu manake ni kuomba mpaka umeona matokeo. Yaani maombi ya kumlingana Mungu ni maombi ambayo mtu aache. Mtu aondoke kwenye hilo jambo mpaka ameona matokeo. Kwa manake Yabez alianza maombi maalum. Ameenda kuonyesha prayer point zake hapa. Na aliomba mpaka ameona matokeo. Aliomba mpaka akapata matokeo. Tuone mambo kadhaa ambayo Yabez aliyaombea. Jambo la kwanza, Yabez akamlingana Mungu wa Israeli. Akamlingana Mungu wa Israeli. Areboskevila askalibrande goba. Yabez akafanya maamuzi magumu ya kumtafuta Mungu. Yabez akafanya maamuzi magumu ya kusema ya kwamba hapa siondoki mpaka nimepata majibu. Ndivyo tutakavyofanya asubuhi ya leo. Tutaomba mpaka tuone jambo limezaliwa rohoni. Yes, Yabez hakuondoka pale mpaka ameona matokeo. Watu wengi huomba lakini baadaye usahau. Watu wengi huomba baadaye huacha. Lakini Yabez aliomba mpaka akapata matokeo. Usio miongoni mwa watu ambao wanaombaga na kuacha. Uwe miongoni mwa watu wanaoomba na kupata matokeo kuanzia leo. Usichukulie vitu kwa mazoea na kawaida. Yabez hakuchukulia kimazoea. Yabez hakuchukulia kawaida. Yabez hakuona hili jambo ni la kawaida hili. No, na alipenda kuomba kweli, alienda kumlingana Mungu, hakwenda kuomba tu. Ombi la kwanza ambalo Yabez aliliombea. Yabez aliomba, lau kama ungenibariki kweli kweli. Maanake moja, andika hizo prayer point. Yabez aliomba Mungu ambariki. Yabez aliomba baraka ya Mungu juu ya maisha yake. That is very important. Naomba uandike hiyo prayer point. Aliomba baraka ya Mungu juu ya maisha yake. Na ukumbuke alikuwa amebeba mzigo wa familia kwa sababu wenzake pia walikuwa na hali ngumu. Ninaamini pia Yabez aliomba kwa ajili ya ndugu zake pia. Wakati anamlingana Mungu, alikuwa anaona hali za ndugu zake na akasema no way, Mungu nibariki. Lau kama ungenibariki kweli kweli. Prayer point ya kwanza. Unaona kabisa ina mkato pale. Yabez aliomba udhihirisho wa baraka za Mungu. Andika hapo kwenye angalau kwenye sub point. Aliomba udhihirisho wa baraka za Mungu. Watu wa Mungu lazima tujifunze kuanza kuomba udhihirisho wa baraka za Mungu. Usipoomba udhihirisho wa baraka za Mungu kuna vitu utaviona. Hizi prayer point za Yabez nitazivunja kuja kwenye level ya Agano Jipya na utanielewa vizuri. Yabez ni kweli wakati ule hapakuwa na baraka kabisa rohoni, lakini sisi tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Biblia ndivyo inavyosema. Ametubariki Mungu kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Hebu naomba kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Nenda kwa speed. Ametubariki kweli. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Ni sahihi kabisa. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Sema nimebarikiwa. Sasa ukishajua umebarikiwa, Yabez aliomba Mungu ambariki, lakini wewe unaweza kuomba udhihirisho wa baraka za Mungu juu ya maisha yako. Nisikilizeni kidogo. Udhihirisho wa baraka za Mungu kwenye maisha yako unaweza kuja kwenye eneo la ndoa, kuoa na kuolewa. Hata kama nyumbani kwenu hapajai kuwa na mtu ambaye alioa vizuri na aliolewa vizuri, lakini unaweza kuomba udhihirisho wa baraka za Mungu kwa eneo la familia na ndoa. Ukamwambia Mungu, dhihirisha baraka ya ndoa na familia. Alimwambia Mungu ambariki. Aliomba baraka ya Mungu. Leo sisi hatuombi baraka ya Mungu. Leo sisi tunaomba baraka ya Mungu idhihirishwe, baraka ya Mungu ifunuliwe. Biblia inasema hivi, hata viumbe vya asili vinasubiri kwa hamu kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Vinasubiri kwa hamu kufunuliwa kwa wabarikiwa. Wewe ni mbarikiwa, lakini nasubiriwa ufunuliwe. Ulimwengu wa roho kuone kwa hiyo status, ulimwengu wa mwili kuone kwa hayo matokeo. Yabez aliomba Mungu ambariki. Vivyo hivyo na wewe pia unaweza kuomba udhihirisho wa baraka za Mungu. Usiseme kuna jambo la kutokuolewa. Ni hujakubali kuomba. Ukikubali kumlingana Mungu, huwezi kuwa na hiyo status. Hiyo status haiwezi kuwa ya kwako. Usiseme ya kwamba mpaka umri huu mbona hakuna mtu akuja kunioa. No, hujakubali kuomba, hujakubali kumlingana Mungu. Kama Mungu alimjibu Yabez, wewe ni nani asikujibu? Tena wewe amekufia kwa damu ya mwanae ikamwagika msalabani. My good God, asikujibu. Alimjibu mtu ambaye hakuwa na agano jipya. Asikujibu wewe ambaye damu ilimwagika msalabani tena kwa ajili yako. Gharama kubwa kama hiyo ya kumtoa mwanawe pekee, leo asije kujibu maombi. No way, haiwezi kutokea. Unaweza kumwomba Mungu adhirishe baraka juu ya maisha yako, adhirishe baraka ya ndoa. Unaweza kumwomba Mungu adhirishe baraka ya uchumi. Na haya mambo usipoyapeleka kwa mlengo maalum hayawezi kutokea. You need a focus. Unataka nini kwenye hiyo familia? Kama unachokitaka kiandike, Mungu akione. Biblia inasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Lazima zifanyaje? Zijulikane na Mungu. Lazima ifike level Mungu anajua nini mnachokihitaji. Lazima ifike level Mungu anajua nini unahitaji kwenye hiyo familia. Lazima ifike level Mungu anajua. Karusa vila aska la brande gova saluske vila mahandes. Lazima ifike level Mungu anajua kile ambacho mnakihitaji. Mnahitaji nini? Focus yenu ni nini? Au focus yako ni nini? Kuna wengine hapa unataka Mungu adhirishe baraka ya uchumi. Kuna wengine mahali hapo unataka Mungu adhirishe baraka ya mtoto. Vitu vyote vile kwa ulimwengu wa roho viko settled. Mungu ameshakupa. Nisikilize, usipoomba Mungu hatajua unataka nini. Na nisikilize, leo kufundisha kitu kimoja kwa Mungu ajiongezage. Alimwambia Bartimayo, wataka nikutendee nini? Usipomwambia Mungu nataka kutendee nini, utabaki hivyo hivyo. That is a surprise. Usipomwambia Mungu focus yako, usifikiri atajiongeza. Mungu hawezi kujiongeza, anakusubiri wewe. Biblia inasema hivi, matarajio ya mwenye haki hayawezi kuondoshwa. Kama huna matarajio, manake Mungu hana cha kufanya kwenye maisha yako. Andika hiyo point. Kama huna matarajio, Mungu hana cha kufanya juu ya maisha yako. Matarajio ya Yabez ilikuwa ni Mungu ambariki. Matarajio ya Yabez ilikuwa ni kuona udhihirisho wa baraka za Mungu kwenye maisha yake na familia yake. Unataka Mungu afanye nini? Matarajio ya Isaka alipomwona mke wake azae, alimwambia mke wake apate mtoto. Matarajio ya mwenye haki hawezi kuondoshwa. Wewe unatarajia kitu gani? Ondoka kwenye generic, kwenye ujumla. Ondoka kwenye ujumla. Ondoka kwenye wale washirika ambao ukimwambia unataka nini, chochote tu Mungu ambacho atataka akifanye, akifanye tu. You will end up to zero. Utashangaa unatengeneza zero kwenye kila eneo. Una matarajio gani? Una matarajio gani? Una matarajio gani? Nakuuliza kwa sababu ni muhimu sana ukajenga matarajio. Nyie mimi nawafundishaga vitu ishia kuvisikia. Kama huna moyo wa kukamata vitu na kuifanyia kazi, alo, usije kunilaumu mbele za Mungu. Una matarajio gani? Matarajio ya Yabez ilikuwa ni Mungu ambariki.
Matarajio yako ni Mungu adhirishe baraka kwenye eneo gani haswa ambalo unaona linasumbua? That is number one. Mbili, nitakusurprise haya maombi ya huyu mtu. Mbili ni kunizidishia hozi yangu. Kuzidisha hozi yangu maana yake kupanua mipaka yangu ya kiumiliki. Andika, kupanua mipaka yangu ya kiumiliki. Kupanua mipaka ya kiumiliki. Prayer point ya pili ni kupanua mipaka ya kiumiliki. Alikuwa anamwambia Mungu, panua mipaka yangu ya umiliki, nifanye nimiliki papana papana zaidi ya hapa. Ninaomba kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 2. Matarajio yako ni nini? Matarajio ya Yabezi ilikuwa ni Mungu apanue umiliki. Maanake Mungu ampe nguvu kwenye uchumi. Am I communicating? Mungu ampe nguvu kwenye uchumi. Wewe matarajio yako ni nini? Au ndo kuwa na washirika ambao hawana matarajio, hawana hata ile haja kwenye mioyo yako, Mungu awapanue kiuchumi, itusaidie kwenye redio. Mimi nimeanza kumwambia Mungu, bora unisaidie mimi, yani unipe, kwa sababu kama una Wakristo au washirika ambao hawana matarajio yoyote, yani wapo tu kanisani wanasubiri mishahara, wengine wanasubiri kafaida chake cha shilingi 50,000. Hakuna mshirika mwenye matarajio ya kwamba siku moja nitajenga redio, nitajenga kanisa mwenyewe. Hakuna mtu wa namna hiyo. Wengine wameridhika hapa, mama yake ana nyumba. Wengine wameridhika hapa, mama yake ana mazingira magumu ya kiuchumi. Hata moyoni mwake kusema kwamba nitamjengea mama yangu kabla hajaenda mbinguni, I must do it. Hakuna. Sasa sisi tunakupeleka kwenye grupu la binadamu wa namna gani? My good God. Hakuna. Kuna watu wengine hawana matarajio namna hiyo. Ya ndani yao hawaongei chochote. Huyu akaomba Mungu amzidishie hozi. Hozi manake ni boundary, territory. Soma kitabu cha Isaya sura 58 mstari wa 2 kwa sauti kubwa kila moja. Alafu mapazia ya maskani yako, alafu usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, alafu vikaze vigingi vya hema yako. Mstari wa 3 kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje? Utaenea upande wa kuume, alafu na upande wa kushoto. Na wazao wako watafanyaje? Na wazao wako watafanyaje? Alafu wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Sema amen. Usikubaliana matokeo ulionayo kwa jina la Yesu. Kuna kuenea, kuna kuenea washirika wangu. Don't be too emotion kunisikiliza. Na maanisha kuna kuenea. Kama una kafaida cha shilingi 500,000 kwa wiki moja, kuna kuenea. Kuna milioni 5, kuna milioni 10. Nilikuwa napita na vijana wangu mahali fulani, wakaniambia hili gorofa lililojengwa hapa, mwenye ile eneo, huyu jamaa anayejenga ile gorofa amenunua bilioni 2, 2B. Nikasema hivi, imagine kuna mtu ambaye amerelax kununua kiwanja kwa 2B. Ila kuna Mkristo huko mahali hapo anasema yako nani yangu ni mkuu sana. Unaamini nini? 20,000 tu pastor. 20 tu. Hivi unajua Wakristo toka yani watu wakishazaliwaga mara ya pili akampokea Yesu, anakuwa tu si ni mtu wa namna gani, anasubiri tu niende mbinguni tu. Na ajulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ajulikane. Inakuwa kama vile watu wana ajabu ajabu. Ha? Ukiingia kwa Mungu mkuu unapaswa kuwa na picha namna gani? Si kubwa inayo accommodate yeye. Kwa nini akupite Yabezi? Yabezi anasema hivi, panua hozi yangu, increase my boundary, panua mahali pangu pa kumiliki. Zamani ile anaposema hozi manake ni umiliki wa ardhi na maeneo. Panua mahali pa miliki yangu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17. Hiyo ni prayer point ya pili. Prayer point ya pili ni Mungu panua mipaka ya umiliki wangu. Light, mngekuwa mnanisikia, ungetoka na hii prayer point kwa namna serious na ungeanza kumwomba Mungu kwa kumlilia Mungu. Mwenzako alimlingana, manake alilia akaomba dua mbele za Mungu na kumwambia Mungu, panua mipaka ya umiliki wangu. Light, tungekuwa na wale watu.
Ambao wanaweza kwenda kulia mbele za Mungu na kumwambia Mungu, panua mipaka ya hema yangu. Increase my boundary. Angalia Biblia inachosema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako. Sisi ni uzao wa Ibrahim katika Kristo Yesu, na kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Angalia kinachosema kipengele cha pili. Inasema uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Huu mstari huu toka nimeufahamu siku ya kwanza, my good God, ulinipa mtizamo wa tofauti sana. Mungu anasema hivi, baraka ya Ibrahim ikisha kuwa juu yako, ina kazi moja, ina kazi ya kukufanya umiliki malango ya adui zako. Ina kazi ya kufanya umiliki malango ya watu wasiomjua Mungu. Tungekuwa tunajua hizi siri, tungefikia wapi kiuchumi? Tungefikia wapi kimaisha? Akasema panua hozi yangu, panua mahali pangu pa umiliki. Anajaribu kusema kitu gani Yabes? I refuse to settle for less. Nakataa kubaki na uchache, nakataa kubaki na udogo, nakataa kubaki na unyonge. Sema nakataa udogo. Sema japo ninaanzia kwenye udogo, lakini mwisho wangu sio udogo. Sema nakataa uchache. Sema nakataa unyonge kwa jina la Yesu. Yabes. Imagine nilikuwa naomba ya maombi, Mungu nitoe kwenye uchache huu. Ramaskovila askalamande guskevila brande gus. Ala la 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 la. Surprise ni kwamba tunafundisha fundisha fundisha, lakini Wakristo wengi ni watu waliojaa usingizi na kulala kwingi kuliko pitiliza, kuchoka kuliko pitiliza, lakini hawana kitu cha kuwapushi kuingia rohoni na kumwambia Mungu, panua mipaka ya umiliki wangu. Precious Jesus. Hosanna. Kumbukumbu sura ya 2 mstari wa 3. Kumbukumbu sura ya 2 mstari wa 3. Najaribu kukupa tu mistari ya kushindilia hiyo prayer point, kwamba hilo ni ombi la kuliomba. Soma kwa sauti kama mtu mwenye uhai. Alafu angalia, ilifika mpaka level Mungu akasemaje? Yaani hawa ndugu walivyozunguka imetosha, imetosha. Sio kwamba wao waliona wamezunguka sana. Mungu ndiye aliyeona mbinguni ya kwamba wamezunguka sana. Kwa hiyo hiki anakisema Mungu, sio kwamba wana wa Israeli wanamlilia. Ikuonyesha kwamba mtu anaweza kuzunguka mahali fulani mpaka akapazoelea. Nisikilize. Hapa sio wana wa Israeli wanamlilia Mungu. Nikupe siri kwa habari huo mstari. Nikupe siri kwa habari huo mstari. Ngoja nisikilize nikwambie kitu. Inaonyesha kwamba wana wa Israeli walizoelea pale. Tena ilikuwa ni milima ya Seiri. Walizunguka pale. Na unajua Seiri kwa tafsiri ya leo ni mifumo ya kidunia. Walizunguka pale, kuna kitu kafanya wakawa very familiar. Wakazunguka mpaka wakayazoelea yale maeneo. Wakasahau ya kwamba pana Kanani. Wakasahau ya kwamba pana Kanani ya kuifikia. Ndivyo walivyo washirika wengine pia. Yaani amezunguka kwenye hiyo biashara kwa muda mrefu. Amezunguka kwenye haya matokeo kwa muda mrefu. Amezunguka kwa hilo jambo kwa muda mrefu mpaka amelizoelea. Mpaka imekuwa kawaida yeye kupata shilingi 5,000 kwa siku. Imekuwa ni kawaida. Hana prayer point, hana jambo la kulipeleka mbele za Mungu, hana jambo la kumwomba Mungu kwa sababu amezunguka kwa hilo eneo mpaka amelizoea. Kuna wakati unaweza kuzunguka kwenye faida fulani, kwenye matokeo fulani mpaka ukayazoea, mpaka hayo matokeo yakaanza kuwa wewe. Mungu ameona wana wa Israeli wamezoea lile eneo mpaka yani limekuwa ni kawaida kabisa kwao. Alafu check Biblia inachokisema. Mungu akaingilia kati. Akasema mbona na hawa ndugu wametulia kabisa, ni kama wamefika. Akamwambia mmezunguka imetosha, geukeni upande wa kaskazini. Maana Mungu akawapa mwelekeo mpya ili wakate hiyo cycle. Mungu akupe mwelekeo mpya asubuhi ya leo. Ninasema Mungu ataleta mwelekeo mpya asubuhi ya leo. Kwa wale wenye imani analeta mwelekeo mpya asubuhi ya leo. Unaondoka kwenye huo mzunguko kwa jina la Yesu. Yabes anamwambia Mungu, nimezunguka kwa ile eneo, nimechoka. Haya sio matokeo yangu, sipaswi kuishia hapa.
Inataka hasira ya kimungu, inataka zeal, inataka wivu wa Mungu kutafune ndani. If you lack the burning desire, you lack the burning vision, nothing big, nothing great can happen in your life. Ukikosa shauku inayowaka moto, ukikosa matamanio yanayowaka moto, ukikosa maono yanayowaka moto ndani, hakuna kitu kitazaliwa kwenye maisha yako. Lakini Yabez alilia akasema, hamna, panua mipaka ya umiliki wangu. Prayer point ngapi hiyo? Ya pili. Limejaza kwa mistari mingi ya Biblia ili utakapoanza kuomba hapo uwe na mistari angalau ya kutosha. Tatu, unaona prayer point ya tatu. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami. I love this man of God. Yabez anaomba mkono wa Mungu uwe pamoja naye. Na nitakwambia the wonders of the hand of God. Nitakwambia maajabu ya mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, nini kinafanyika? Nataka nikusurprise leo. Yabez akaomba mkono wa Mungu uwe pamoja naye. Yesu alisema nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, ufalme wa Mungu umewajia. Watu wengi hawajui nini maana ya mkono wa Mungu. Ha? Watu wengi hawajui kwamba mkono wa Mungu ni nguvu za Roho Mtakatifu katika utendaji, ambazo zinakuja kuleta matokeo fulani ambayo yanaendana na maajabu. Yaani sio tu matokeo ya kibinadamu ya kawaida. Akaomba mkono wa Mungu uwe pamoja naye. Nisikilize, maanake Yabez aliona kufika kwenye ukuu, kufika kwenye matokeo makubwa, hawezi kwenda peke yake. Akamtaka Mungu awe pamoja naye. Nisikilizeni washirika wangu. Unajua kwa nini watu wengi maombi yao hayajibiwi? Ni kwa sababu Mungu hajioni kwenye maombi yao. Watu wengi Mungu hajioni kwenye maombi yao. Anaweza kumwomba tu Mungu amfanikishe, na akishamfanikisha aanze kuzurura mpaka Jumapili, aanze kulala nyumbani mpaka Jumapili, aanze kupanga safari Jumapili. Yabez akamwambia Mungu, si tu kwamba panue hozi yangu, lakini naomba mkono wako uwe pamoja na mimi. Anajaribu kusema kitu gani? Ninaomba uende pamoja na mimi. Wanafikiri Mungu asivutiwe na maombi kama haya? Huyu ndugu kumbe si tu kwamba anahitaji mafanikio ya kiuchumi, anahitaji umaarufu, kumbe anahitaji kwenda na mimi pia, na mkono wako uwe pamoja na mimi, na mkono wako uwe pamoja na mimi. Nataka nikwambie kitu kwa habari ya mkono wa Mungu. Karabashanda askovila. Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 46. Nini mkono wa Mungu unafanya? Karabasuvra ila angradiga suvra. Keto lebrande gobasai. Ala la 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 la. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia yako inasemaje kwa sauti kubwa? Bwana ulikuwa juu ya Eliya, alafu akajikaza viuno, alafu akapiga mbio mbele ya Ahabu, alafu mpaka kuingia Yezreeli. Sikiliza, Ahabu ameondoka tayari kamuda, tena na magari, msafara wa rais hakuwa na spidi ndogo, alikuwa na spidi kubwa kabisa. Ameshaondoka, ameshatangulia mbele na msafara wake. Alafu Biblia inasema mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya. Alafu tunamuona Eliya anapiga mbio mbele. Sio kwamba alikuwa amebebwa na gari. No, ni kwa mguu. Akakimbia mbele ya Ahabu. Imagine Ahabu anamuona Eliya anampita tena kwa mguu. Eliya anapita mbele yake. Unajua tukiwa unasoma Biblia unaweza kufikiri kwamba ni story. Unaweza kufikiri ni hadithi. Sio hadithi. Ahabu anamuona Eliya anapita mbele yake. Can you imagine? Nisikilizeni kwa makini. Moja ya kitu ambacho mkono wa Mungu unafanya ni kukuletea kasi ya kimungu. Unamwona huyu anapiga mbio mbele ya wenzake. Sikiliza, mkono wa Mungu ukiwa juu yako, waliokutangulia utapita kama wamesimama. Sikiliza, mkono wa Mungu ukiwa juu yako, kinachozaliwa kwenye maisha yako ni divine speed, ni kasi ya kimungu. Mambo yako yanakuwa yanakimbia. Wakija mwezi wanakuta na matokeo haya. Wakija mwezi unaokuja ndio tutaomba mchana wa leo. Tutaomba mchana wa leo, I tell you. Tutaomba mchana wa leo. Yaani kila wakija wanakuta na matokeo mapya. Na mimi nakutamkia kwa jina la Yesu. Kila wakija wakute na matokeo mapya. Lazima tumtafute Mungu kwa level hiyo. Speed ya kimungu, kasi ya kimungu. Akapiga mbio mbele ya hapo. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza. Nisaidie kusoma hapo kwa sauti kubwa.
Soma tena kwa sauti, Biblia inasemaje? Mkono wa Mungu haukupunguka hata usiweze kuokoa. Maanake mkono wa Mungu unaweza kuokoa na hujawahi kupungua urefu wake. Na mstari mwingine pia ni kwenye Hesabu sura ya 11 mstari wa 23. Na unaweza kuelewa sasa. Automatically alivyokuwa anaomba mkono wa Mungu uwe pamoja naye, alikuwa anaomba wokovu uwe pamoja naye. Wokovu wa Mungu. Biblia inasema kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Alikuwa anamuomba Mungu wokovu au upande wake. Hesabu sura ya 11 mstari wa 23. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wangu umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, kitakachozaliwa pale ni miujiza. Unaona hao walipewa nyama jangwani. So unaweza kuelewa alipokuwa anasema mkono wako uwe pamoja na mimi, maanake alikuwa anaomba wokovu wa Mungu uwe pamoja naye. Alikuwa anaomba kasi ya kimungu. Alikuwa anaomba ya kwamba mkono ulete provision. Provision maanake ni ugavi. Yabez anaomba mkono wa Mungu uwe pamoja naye. Yaani maanake mkono wa Mungu anajaribu kuomba ni kitu gani? Anaomba ya kwamba Mungu awe pamoja naye. 41 mstari wa 10. Biblia inasemaje? Aha. Alafu ndio. Alafu usiogope kwa maana mimi ni pamoja nao. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Unaona sasa, mkono wa kuume wa Mungu ukiwa upande wako au ukiwa juu yako, kuna vitu kadhaa viko pale. Maanake Mungu yuko pamoja na wewe. Maanake Mungu yuko kukutia nguvu. Maanake Mungu yuko kukusaidia. Unaweza kuelewa prayer point aliyokuwa anaiomba Yabez ilikuwa imejaa sana. Anaposema mkono wako uwe juu yangu, uwe upande wangu. You will be amazed kwamba huyu ndugu haya mambo aliambiwa na nani? Maana anaomba vitu vizito sana. Biblia inasema hivi, na mkono wako ungekuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo maana aliomba uwepo wa Mungu uende pamoja na yeye. Hakutaka kwenda kwa mazoea. Na prayer point ya mwisho ambayo tunaiona hapo, anasema hivi, nawe ungenilinda na uovu. Ya mwisho. Kwa hiyo alimwomba Mungu amlinde kinyume na maovu. Yes, unaona hapo? Nawe ungenilinda na maovu. Anaomba manake Mungu amlinde kinyume na maovu. Anaomba manake maovu yasimpate. What a wonderful man. What a wonderful man. Anaomba kinyume na maovu. Jabez. Prayer point 4 zimejaa. 4 zimejaa. Moja, Mungu dhihirisha baraka yako juu yangu. Unibariki kweli kweli. Mbili, panua ozi yangu. Tatu, mkono wako uwe pamoja na mimi. Nne, anaomba Mungu amlinde kinyume na maovu. Hizi ni prayer point za mtu ambaye alikuwa anajielewa kabisa. Na angalia Mungu alipoona namna zilivyopangiliwa, hata mpangilio wake wenyewe ulivyokaa. Namna mpangilio wake ulivyokaa. Yabez akiwa anajua kwamba baraka ya Mungu ndio msingi wa mafanikio yake. Kwa sababu Mungu aliwabarikia akamwambia zaeni mkaongezeke. Akiwa anaelewa vile vitu vyote, Mungu alivyoona mpangilio hizi prayer point, ndio unaona Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kwa sababu Mungu alijiona mle ndani. Huyu jamaa si tu kwamba anataka mafanikio, ananitaka na mimi pia. This is a wisdom. Haya si tu maombi, hizi ni pattern ya namna ya kuomba. Haya si tu maombi. Hizi ni kanuni anatupa Yabez. Maanake Mkristo yote jifunze kuomba udhihirisho wa baraka za Mungu. Moja. Mbili, Mkristo yote jifunze kuomba mara kwa mara Mungu akupanulie mipaka ya umiliki. Mkristo yote jifunze kuomba mara kwa mara mkono wa Mungu uwe juu yako kwenye yale mambo yote ambayo unayafanya. Mkristo anapaswa kujifunza kuomba mara kwa mara kinyume na kila uovu na kila silaha za kuzimu ambazo zinafanyika kinyume na maisha yako. Ni pattern tunapewa. Yaani ukiyajua haya leo utajua namna ya kuyaombea. Hasa kwenye eneo la familia. Sasa naomba unisikize kwa makini. Namna ya kushughulika na changamoto za kifamilia. Hapo nimekufundisha kwa Yabez, naomba nikupe hekima kadhaa. Nne, alafu tuingie kwenye maombi. Hekima ya kwanza, Tenga muda mara kwa mara kuomba kwa ajili ya familia. Tenga muda mara kwa mara kuomba kwa ajili ya familia. Tenga muda mara kwa mara kuomba kwa ajili ya familia. Ndio nawafundisha, tenga muda mara kwa mara. Sijasema kila siku, inaweza isiwe kila siku, lakini mara kwa mara tenga muda wa kuomba kwa ajili ya familia, kuomba kwa ajili ya mume wako, kuomba kwa ajili ya mke wako, kuomba kwa ajili ya watoto wako. Kuna watu mahali hapa hata hawajui kwamba watoto wao wana kesho. Kuna mabinti ambaye mko mahali hapa hata mjue kwamba mna kesho. Kwa maombi yako mpaka leo ni dakika 15. Alafu na kisingizio kikubwa kwamba mimi naombaga dakika 10 tu sinaga, yani nikiombaga dakika 10 nakosa maneno ya kuomba. Unakosa maneno ya kuomba. Hivi mpangilio huu hizi prayer point 4 angalau unaomba kwa dakika ngapi? Angalau 60. Yani mpangilio huu angalau 60. Unajua si kwamba hujui kuomba kwa muda mrefu, ni kwa sababu huna hekima. Ndio maana jambo la kwanza unapaswa kuliombea ni Mungu, naomba hekima. Kujua cha kuomba. Yaani wewe ukisha kula mchana unakaa unaweka miguu hivi unaanza kupigwa upepo. Ni kwa sababu unakosa hekima. Ukiamka asubuhi hivi unakimbia bafuni huyo. You lack wisdom. Huyu hakuwa na Biblia. Huyu hakuwa na Biblia wakati ule. Alikuwa mwenyewe akajikalisha mahali. Akaanza kufikiria, mbona nahitaji hiki, nahitaji hiki, na hiki na hiki, kuharibu mzunguko wa uovu kwenye maisha yangu na kuwa na matokeo kwenye maisha. Nionyeshe Mkristo asiyeomba, takuonyesha Mkristo ambaye hana hekima. Nionyeshe Mkristo ambaye ni mzito kwenye kuomba, takuonyesha Mkristo ambaye tayari ameshambuliwa na upande wa giza. Sio kwamba hata ameshambuliwa. Tunasemaga shambulizi kubwa kwa mwamini ni pale anaposhindwa kuomba. Ukiona huwezi kuomba, umeshashambuliwa tayari. Lakini kama mashambulizi yanakuja kwa mtu ambaye anaomba na ana uhusiano mzuri na Mungu kwenye eneo la maombi, ujue Mungu amani ameshamseta chini. Atafurukuta lakini atafanya kitu. Tenga muda mara kwa mara kuomba kwa ajili ya familia. Uombaki kwa ajili ya watoto. Uwatamkaki kwenye maombi. Uombaki kwa ajili ya mume wako. Uombaki kwa ajili ya mke wako. Wengine mmezoeleana. Mwanaume huombi kwa ajili ya mke wako. Huwezi kumtaja mke wako kwenye maombi. Huwezi kumtaja mume wako kwenye maombi. Unaomba kwa hisia. Unaweza kuomba mara moja kwa wiki. Hivyo. Kama watu ambao uko nao kanisani wanajua kuomba. Yererere, kanisani. Wakitoka hapa nyumbani ni kulala miguu juu. Njoo Mama Anton. Chap chap, njoo. Huyu amemfundisha kitu kimoja. Alidili na mchawi wa mtaa wake. Mpaka mchawi wa mtaa wake akaanza kuja kumsikiliza usiku anavyoomba. Alipomsikiliza usiku anavyoomba, akaenda kumuuliza asubuhi, hivi wewe ni kabila gani? Kwa sababu anataka kujua ile Reko Pasco Villa Mandaraba ni kabila gani? Ulimwambia kabila yako? Ukumwambia? Mpaka sasa hivi anasumbua.
Asumbui kusikiliza na nisikiliza kila siku.
Asumbue. Anasikiliza kila siku. Anasikia maombi, ataokoka muda si mrefu.
Anasema atanifuatilia mpaka nijue.
Mpaka kujua, anataka kujua kabila lake. Meroske Villa Mande Kopazia, hiyo ya usiku wa manane. Alafu mwenzake anakuja kusikiliza hiyo tone. Melia Suprahande Kopa. Ukakae, mimi nafurahia washirika kama hawa. Yaani mpaka unamfanya mchawi asiende kuloga aje kusikia Mekoske Villa. Anaokoka muda si mrefu. Hiyo ndio taarifa ya mbinguni. Sawa. Tenga muda mara kwa mara kuomba kwa ajili ya familia. Haya. Omba rehema za Mungu kwa ajili ya wanafamilia. Mbili, omba neema ya wokovu ifunuliwe kwao. Unajua watu ambao hawajaokoka watakufa vibaya. Kama uombaki rehema za Mungu kwa ndugu zako, utapata taarifa mbaya kila wakati. Omba rehema za Mungu juu yao. Alafu omba neema ya wokovu iwafunike. Omba neema ya wokovu iwafunike. Omba ulinzi wa Mungu kwao. Omba ulinzi. Mungu awaepushe na maovu. Yeah, that's very important. Omba Mungu awaepushe na maovu ndugu zako. Omba neema ya wokovu ifunuliwe kwao. Usiache kuomba. Hata kama itakuchukua miaka 5, wewe omba tu. Hata kama itakuchukua miaka 10, wewe omba tu. Omba mpaka umeona majibu ya maombi yako. Omba rehema za Mungu kwa ajili ya familia yako, kwa sababu wakati mwingine wanafanya dhambi. Kama wanafanya dhambi, lazima uende mbele za Mungu na kuombea rehema. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Rikarabasa. Omba rehema za Mungu kwa ajili yao. Nani ataomba kwa ajili yao sasa? Usipoomba wewe.
Walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuombea ninyi. Kwa hiyo maana yake kuto kuombea ndugu zako ni kumtenda Bwana dhambi. Moja ya dhambi ambayo mnaifanya sana ni kutoombea wenzenu. Hamuombei kaka zenu, hamuombei dada zenu, hamuombei mama zenu, hamuombei baba zenu, hamuombei ndugu zenu, hauombei watoto, haumuombei mwenzi wako. Hiyo ni dhambi unaifanya. Tumejuaje ya kwamba ni dhambi? Kuto kuomba ni dhambi. Kuto kuombea wengine ni dhambi. Kuto kuombea watu walioguswa na maisha yako ni dhambi. Imesema nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuombea ninyi. Kila siku najiombeaga wewe tu, baba mimi, baba mimi. Unakuwa ni mtu wa namna gani? Learn to pray for your brothers and sisters, mama, baba, waombe. Anasema nisitende dhambi kwa kutokuombea ninyi. Kwa maana yake kutokuombea wengine ni dhambi. Unaifanya ni dhambi kibibilia, ni dhambi unafanya. Kama umwombee mume wako semaga kwanza waka nikoromea, umwombei, dhambi unafanya mbele za Mungu. Ya, hiyo ndio taarifa nzuri. Umwombee baba yako, dhambi unafanya mbele za Mungu. Umekaa na washirika, analala usingizi mzito, alafu baba yake amelazwa. Analala yani, ukimwangalia hata malaika wanavyoangalia sema hii ni tatizo kubwa sana hili. Tungempaka mtu mwingine neema ya kuokoka angesaidia, lakini sio huyu. Mtu baba yake anaumwa, yuko hospitalini, analala mpaka saa 1. Kuna shirika hapo anasemaga mimi kuamka kwangu ni saa 3. Endelea. Mazuri yanakuja. Kwa bahati nzuri mume wako tumfahamu hata jina. Wewe endelea kulala mpaka saa 3. Anayemfahamu kwamba anaitwa Athumani ni wewe. Ndio hapa taarifa njema. Mimi kulala kwangu mpaka saa 3, zoni siwezi kuamka, mimi naamka taratibu, wewe endelea kulala taratibu. Wewe wala usiamke. It's very good. Lala. Kwani unaamka? Kwa nini unaamka? We lala. Eh? Jifunze kuomba. Luka sura 19 mstari wa 41 hadi mstari wa 44. Angalia nikuonyeshe kitu hapo. Angalia Yesu alipofika karibu akaona mji ambaye ni Yerusalemu, akaulilia. Wangapi ambao akifika akaiona familia yao? Yabes aliwaona ndugu zake hali zao za kimaisha, akaona hali yake ya kimaisha, akaona mazingira ya familia yake. Yabes akalia, akasema, Mungu, siko tayari naye matokeo, siko tayari naye maisha, siko tayari na huu mzunguko wa uovu. Yesu alipofika akiona Yerusalemu, alivyoona Yerusalemu namna inavyoukataa wokovu, alilia. Wangapi ambao unalizwa na jambo la ndugu yako, unalizwa na jambo la mama yako ambaye hajaokoka, unalizwa na jambo la baba yako ambaye hajaokoka, na huyo anakaribia kufa wakati hajaokoka. You don't pray, baba anaenda kuzimuni. Baba yako mzazi amekwambia anaumwa, mpaka hapo anakataa kuokoka na uombagi. Ni hasara sana, ni jambo baya sana, jambo baya sana, baya sana. Nakumbuka kuna wakati nikawa namuona kakaangu mmoja, kati kakaangu wawili, anaishi chini ya ardhi. Zikapita kama vision 4, namuona anaishi chini ya ardhi. Nikatenga usiku kadhaa kushughulika naye kwenye maombi. Sitaishi kuona kaka yangu. Alafu kuna wakati mwingine nikaona vision tumenyakuliwa kwenye unyakuo, peke yake ameachwa. I cried, nikamwambia Mungu hapana. Huyu hawezi kubaki chini. Hawezi kubaki chini. Nililia, hawezi kubaki chini. Alilia, umewahi kulia? Kaka yako fulani anakufa na ulevi. Uliwahi kulia? Mwanao anaharibikiwa na upo. Unasemaje? Mtukutu kweli? Acha awe mtukutu kweli. Na utukutu wake utakuja kuuliza wewe. Wala sio sisi. Sisi akituletea shida tunamkamata tunamweka lock up. Ni mwizi. Ila kwako akikufanyia kitu, wewe ndo utajua. Wewe niambie kitu. Kuna wakati fulani mimi nilikuwa nafanya vizuri sana darasani. Sasa kule nilikokuwa nasoma kwa ile eneo, bwana, nikiwa form 2 waliniloga. Ndio leo nimekuja kukumbuka kwamba waliniloga. Nikiwa naombea watu hapa, ndio naelewa kwamba waliwahi kuniloga.
Nikapatwa na vitu vya ajabu. Nikaanza kupelekwa hospitalini kwenye vipimo, hakuna kitu. Ilibidi mpaka mama aanze kulala yuko na mimi. Analala yuko na mimi. Analala yuko na mimi. Niko form 2, mtu mkubwa. Ilikuwa ni mazingira fulani hivi hatarishi kidogo. Naumwa alafu nachokiuma kieleweki. Nakumbuka hiyo siku, sitakaa nisahau. Mama alikuja akaweka mikono kifuani, ilikuwa ni usiku saa 9. Aliomba, ananena kwa lugha, machozi yanaanguka kifuani. Ndani ya masaa mawili nilivyoamka kile kichaa kiliondokea pale pale cha ulogi. Maana ilikuwa ni sieleweki. Naweza kuwa nimekaa hivi, yani nakuwa sieleweki. Ni mtu ambaye anataka kufa. Naogopa kuogopa kusiko kwa kawaida. Mama alipiga magoti, akaomba akalia. Akaomba akalia. Akijua hana mchungaji, hana pastor wa kumpigia saa 8. Wachungaji wake wanalala mpaka asubuhi. Usipojitetea, nyinyi mna mchungaji bwana ambaye yuko kila siku yuko robo kotopo, ukichomeka tu chapo na kuja pastor. Hakuna shida. It's very good. Hakuna shida. Hakuna shida. Ni sawa kabisa. Tena kumwambia baba hamna shida. Unakuja ofisini. Hiyo kitu ni mbaya sana. Mkiendekeza hiyo kitu ni kitu mbaya sana. Akaniambia nikafunguliwa. Leo unakuta mzazi mwanae anapitia mazingira fulani, hawezi kuomba. Hawezi kuomba. Hawezi kukaa naye pale akalishughulika hilo jambo. Mungu atufungue na hiyo kitu kwa jina la Yesu. Omba nao mara kwa mara. Wakati mwingine wapigie simu, omba nao. Usikubaliane na kazi ya adui kwa ndugu zako. Usikubaliane naye. Jana amenielewa hiyo point. Utamfanya Mungu dhambi usipoomba. Mimi nashangaa mtu anakuambia hivi sina cha kuiombea. Kijana anakuambia hana cha kuiombea. Huna cha kuiombea. My good God. Familia yenu yote haina mwelekeo. Huna cha kuiombea. Selfishness is very bad. Ubinafsi ni ile hali ya mtu kuona yuko kwenye safe zone. Alafu hajali hali ya mazingira ya wenzake. Namshukuru Mungu. Alianza mama yangu mzazi akapiga vita vizuri vya imani. Tukaanza kuokoka. Nilivyookoka mimi nikajielewa. Nakumbuka nilikuwa naomba upande ule kuanzia chuo, nilipofika hapa nilikuwa naombea upande ule pale usiku. Nataja jina la mdogo wangu mmoja baada ya mwingine na kaka zangu. Nataja majina yao. Nikapata taarifa Joel ameokoka. Nikasema Yesu ni Bwana. Akaenda ima. Neema akaja hapa kama. Na Neema pia akawa ameokoka. Happy akawa ameokoka. Maria, wote wakaingia kwenye lineage. Unajua familia ikishakuwa na watu angalau 8 wameokoka, shetani anakuwa mdogo sana. Approximately to zero. Ila wewe uko peke yako. Na maombi yako ni Jesus minus devil. Amen. Ndio maombi yako. Jambo la pili, sema nao mara kwa mara habari za ufalme wa Mungu. Sema nao mara kwa mara habari za ufalme wa Mungu. Waambie, sema nao, sema na ndugu zako mara kwa mara kwa habari za ufalme wa Mungu. Sema na mtoto wako, sema na watoto wako. Wafungulie maandiko wakati mwingine. Ukishaona mtoto ameshakuwa amefikisha umri wa miaka 13, 14, usimgombeze sana, mfundishe. Mfungulie maandiko, mfundishe. Mfundishe mtoto. Sema nao mara kwa mara, sema na ndugu zako, sema na watoto wako, usinyamazishe mdomo wako mpaka umesikia ameokoka. Wakati mwingine muombe Mungu atume watu waseme naye kama hakusikii. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23 tena. Nisaidie chap chap, mambo ni mengi hapa na muda ni mdogo. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Biblia inasema hivi, angalia kipengele B. Lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Maana yake jifunze kuwaelimisha, jifunze kuwafundisha, jifunze kuwahubiria, wafundishe na kuwafundisha, waambie na kuwaambia. Mara nyingi lazima niwafundishe ndugu zangu. Teach them.
Fundisha ndugu zako njia iliyonyoka, waambie hapa hapana, brother, iko unachokifanya hapana. Ukiona ndugu yako fulani ni mtu wa ganga wa kienyeji, piga kelele, mwambie. Karabasofra ila angradeka. Yoeli sura ya pili mstari wa 28 na 29. Yoeli sura ile ya pili mstari wa 28 na 29. Kama ni mume wako usinyamaze. Usinyamaze. Yaani akilala wewe kaa karibu na kichwa chake. Nena kwa lugha kwa chini chini mpaka atakuelewa. Yaani usiku akilala wewe amka, unafanya tu shaka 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 palakata pala. Kwa wake watatabiri wazee ni baki kwenye hiyo watatabiri. Mstari wa 29. Angalia, na juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu. Mstari unaofuata. La, inatosha, inatosha. Sasa inaposema kutabiri maana yake nini? To speak the word of God with power, with an inspiration of the Holy Spirit. Kulisema neno la Mungu kwa ujasiri ndo kutabiri. Unapohubiria kwa ujasiri ndo kutabiri. Watu waliojaa Roho Mtakatifu wa siku za mwisho, Biblia inasema kwamba watawaambia wengine kwa ujasiri, watawafundisha wengine kwa ujasiri. Mitume walivyoomba vizuri, bila sema kwamba wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 28 mpaka mstari wa 30. Jifunze kuwaambia ndugu zako, sema nao. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, nikuonyeshe kitu hapo. Sema nao. Ukimwambia leo, unasubiri siku zipite angalau hata 10, unaambia Bwana ile jambo letu vipi? Hakikisha kwamba unapata mchungaji, unaenda kuombewa. Ondoka kwenye haya mazingira Bwana. Ya, lazima uwe na hiyo desire ndani. Angalia, tubuni basi mrejee. Ndugu zako wakitubu, ndugu zako wakibadilisha mifumo yao ya kufikiri, ndugu zako wakitubu wakageuka, dhambi zao zikafutwa, angalia kitakachotokea kwenye familia yenu. Zitakuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Kwa lazima uombe watubu, lazima wafikie kwenye toba ya kweli, kwa sababu wakitubu kuna nyakati zitakuja kwenye familia yenu, ni nyakati za burudani, sio nyakati za uovu. Sema amen. Tatu, yatathmini mambo yanayoendelea kwenye familia yenu na weka nia ya kuyafanyia kazi. Yatathmini mambo yanayoendelea kwenye familia yenu na weka nia ya kuyafanyia kazi. Yatathmini mambo yanayoendelea kwenye familia, alafu weka nia ya kuyafanyia kazi. Tathmini, angalia pattern za mambo, angalia mzunguko wa mambo, yatathmini mambo yanayoendelea kwenye familia yenu. Angalia. Dada mmoja alikuja hapa nikamwombea. Wewe sema ni dada mmoja. Unajua watu bwana wanateswa na nguvu za giza, wana vinamna namna vyao fulani hivi ambavyo Mungu peke yake anavijua. Yule dada amekuja akaniambia hivi, mama yake mzazi ameteswa na haya majini mahaba miaka yake yote. Unajua jini mahaba unaweza kutupiwa, au wakati mwingine mzazi anaweza kufunga agano alafu yale madhara yakawaendea watu wake wote. Sasa hiyo ilikuwa imekaa kwa mfumo wa agano. Mama mzazi ameteswa na yale majini, ndoa ikavunjika. Dada wa kwanza ameteswa, ndoa ikavunjika. Wa pili ndoa ikavunjika. Wa tatu ndoa ikavunjika. Hapo tunazungumzia yeye ni wanne, na ya kwake pia yuko ICU. Nikamwombea akafunguliwa. Alafu nikamwambia weka bidii ya kuwa unakuja kanisani. Kaa kanisani. Alafu unapaswa kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu this familiar spirit, hii roho ya kipepo hii madhabahu ya uovu inalenga kuleta matokeo yanayofanana kwenye familia yenu. Shughulika naye. Sikumuonaga. Si ameshaga wapi yule binti? Tathmini mambo yanayoendelea. Umeona kabisa jambo limemtokea huyu, limemtokea huyu, limekuja kwa huyu, limekuja kwa huyu. My good God, unatulia. Unaona kabisa hiyo pattern. Unaona kabisa fulani alikufa kwa kisukari, mwingine alikufa kwa kisukari, na yule maana yake bwana kisukari. Yuko kwenye familia yenu. Pressure, fulani ana pressure, yule mwingine ana pressure. Maana yake bwana pressure yuko, na kama hujamshughulikia atasogea na kwako. Pattern za masuala ya uzazi. Unaangalia fulani alihangaika, huyu alihangaika, huyu alihangaika. Masuala ya kiuchumi yaangalie kwa makini. Angalia hali za kiuchumi. Yabezi alifanya tathmini, akajiona mimi ndo na afadhali kuliko ndugu zangu. Alafu akasema Mungu, hii kitu siwezi kukubaliana nayo. Haya mazingira ya huzuni, ya unyonge, ya udogo siwezi kuyapokea. Kuna wakati lazima ufanye tathmini, uangalie nini kinaendelea.
Alafu kishafanya tathmini, weka nia ya dhati ya kushughulika na hilo jambo mpaka limeondoka to the point alipo tena kwenye familia. Sema amen. Kuna wakati mwingine ni utendaji kazi wa nguvu za kichawi, uchawi unatembea kwenye familia yenu. Lazima uweke nia ya kwamba uchawi, kwa sababu mimi nipo, umeishia na huwezi kuendelea tena. Arabasata askovila mandarabakos. Ndivyo Biblia inavyosema. Yabezi alifanya tathmini, akaangalia hali ya kiroho ya familia, hali ya kiuchumi ya familia, akachukua hatua. Na ninyi hapa mnisikize kwa makini, mnajua hali za kiroho na za kiuchumi na za kindoa za familia zenu, mnajua vizuri. Ila kuna watu ambao mmechagua kukaa hivyo, mmechagua kutulia hivyo, mmechagua kuona kila jambo baya lilotokea, mmechagua kukaa hivyo na kutulia. Biblia inasema utawezaje kutulia kama Bwana ameweka agizo ndani yako? Very important. Huyu ambaye amekuja hapa mbele, njoo, njoo, njoo tena Mama Antoni, najisikia upako wa kutolea mfano leo. Mama Antoni mume wake akampigia simu akamwambia hivi, akampigia simu akamwambia hivi, mimi nimepata mke mwingine Dar es Salaam, ninaomba wewe angalia maisha yako. Vipi taarifa kama hiyo? Hizo taarifa nazipata tu kanda ya Ziwa. Ziko kanda ya Ziwa. Nimeziona sana kanda ya Ziwa hizo. Akampigia simu, ulijisikiaje Mama Antoni?
Alijisikia vibaya sana.
Mume wake ambaye amezaa naye watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Anampigia simu kutoka Dar es Salaam, ameshapata mwingine. Kwa hiyo angalia maisha yako. Alipoipata hiyo taarifa hakumwacha Mungu, hakumwacha Yesu, hakuacha kuja ibadani, aliendelea. Alafu akaanza kuomba. Nini kilitokea?
Nafunga kabisa.
Ulikuwa unafunga. Alikuwa anafunga na kumtafuta Mungu. Nini kikatokea?
Alipiga simu mwenyewe akasema, mbona umekaa kimya?
Akasemaje? Akapiga simu mwenyewe. Yeye unajua kuna wakati mwingine mtu akibipu mpigie. Mume wako akibipu ya kwamba sijisikii, yani sikufeel, amekubipu. Amekwambia tafadhali nipigie, mpigie. Akakwambia mbona umekaa kimya?
Mbona umekaa kimya, mahitaji unatoa wapi? Nikasema sisi tupo wazima tunamshukuru Mungu. Akasema mwezi wa kwanza nakuja. Alirudi na mpaka sasa yupo.
Mpe Yesu utukufu. Mpigie Yesu makofi wewe. Ndio. Amerudi. Nina washirika mimi hawana wasiwasi. Na alivyorudi akamwambia hakuna tendo la ndoa mpaka tukapime. Safi. Akafurukuta, ruka juu shuka chini. Hapa standard inazingatiwa. Wala usifikiri na emka emka na wewe, kwa sababu ulishaniambia una mke na sijui mke ana hali gani. Akatoka nyumbani kwa hasira akahama, akaenda kukaa kwa kaka yake. Siku moja akampiga yuko hospitali, njoo tupime. Maya ukakae. Akampiga akapima. Jamaa inabidi tu aje. Akatuma watu wakamkague kumwangalia. Huyu hao amepata mwanaume mwingine, wakaambia huyu hana shida yoyote. Jamaa inabidi mwenyewe ajitose, akaenda zake hospitalini. Wakapimwa na daktari ndo akarudi nyumbani. Yuko nyumbani kwake sasa hivi. Ungekutana kina Mr. Emotional. Ameniumiza. Haya. Yaani kitu ambacho kieleni kwamba mtu anaoa. Anaoa. Mimi nachangazoga na watu, utakuta mtu anacheka na wanaocheka, anakula na wanaokula, anavimbiwa viazi na wanaovimbiwa viazi, anavimbiwa miogo na wanaovimbiwa miogo. Mavichumbari yamejaa tumboni, mamiogo yamejaa, manyanya yamejaa tumboni. Mungu anasemaje? Tatengenezaje muujiza na hili tumbo? Eh? Yaani mtu ambaye yuko kwenye katikati ya maovu anaweza kufanya oh Lord. Mtu anakula mpaka anaendesha, na mazingira ya familia yao ni magumu. No. Tathmini mambo yanayoendelea kwenye familia yenu. Ukiona kama kuna wagonjwa, weka retreat. Zungumza na roho ya magonjwa. Kuna mauti, weka retreat. Nisikilizeni, niko hivi hata hapa kanisani nikisikiaga report kwa mshirika mmoja, Lazima tukae kuomba kuifrustrate hiyo roho na kuiambia sio hapa. Lazima nao ujifunze, ukipata ripoti moja ikitokea tu, anza kuongea rohoni, sio kwenye familia hii. Nenda nje, fly out of this family. Iamuru toke nje, ng'oka, ruka, ondoka hapa. Hapa sio mahali pako. Ile roho itaitesa mpaka itasema la, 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 inaondoka. Watu wengi light mngefunguliwa macho ya rohoni, ungegundua kuna nyani wamekaa. Ungegundua kuna mandege yamekaa ya kiroho. Yaani ungefunguliwa macho ya rohoni. Mabinti wengi ungefunguliwa macho ya rohoni. Kijana anakufuata kabisa, anasema hivi nimekupenda. Siku anarudi. Watu nyumbani kwao wanasema unaolewaje? Akija kuangalia anasema nashinda kwenda ni mwenyewe. Unabadilika badilika. Unakuwa ni kama vile kama mtu kazima. Unarudi kwenye yaani kuna kati una twist kidogo. Haya mambo ni ya kiroho, msifikiri ni maigizo. Yaani anapigwa yeye mazingaombwe na ile roho ya giza ambayo iko na wewe. Kwa akikuangalia hivi, anaona mtu mzima, mama mtu mzima miaka 60, unarudi kwenye 20. Sasa nashindwa kuelewa. Kwa unacheza cheza hivi kwenye macho yake. Kijana anasema kwa mimi naona huu ni uchawi huu. Hamna kabisa. Unaachwa. Wasema pastor aliniacha. Tulishafika kabisa hapa. Kuna kitu kiko nyuma. Lazima ukiambie, ukielimishe. Sema amen kwa ujasiri. Nne, jitambue kwamba kwa sasa wewe ni mwokozi wa hiyo familia. Wewe ni mwokozi wa hiyo familia. Wewe ni mwokozi wa hiyo familia. Isaya sura 58 mstari wa 12. Nataka tuanze kuomba sasa. Isaya sura 58 mstari wa 12. Biblia inasema na watu wako watawajenga mahali palipokuwa ukiwa. Wewe ni mwokozi wa familia. Unapaswa kujenga mahali palipokuwa ukiwa. Ndoa ziliharibika sana, wanawake waliachika kwenye familia. Jenga mahali palipo ukiwa. Hapo ndo pako ukiwa. Ha? Utainua misingi ya vizazi vingi, misingi yenye standard, ndoa za baraka, uchumi wa baraka. Ha? Alafu mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, nipate washirika wa namna hii. Wanatengeneza mahali palipobomoka kwenye familia zao, wanalipeleka jina la Yesu kwenye familia zao, linajenga ndoa mpya, linajenga uchumi mpya, linajenga afya za kimungu. Sema amen. Watatengeneza mahali palipobomoka na kurejesha njia za kukalia. Obadia sura ya kwanza mstari wa 21. We lift higher, higher, higher. Obadia sura ya kwanza mstari wa 21. Nenda kuomba sasa. Naomba soma kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Alafu mlima wa Esau ndio mfumo wa giza ambao unawashambulia. Waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni. Kanisa ndio mlima Sayuni. Ukitoka mahali hapo unachajiwa. Ukitoka mahali hapo unapandiwa neno la Bwana. Ukitoka mahali hapo unaondoka na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukitoka mahali hapo unaondoka na mkono wa Mungu. Na ukishatoka mahali hapa kazi yako ni kuhukumu milima ya Esau. Na angalia, ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Hiyo familia na tabiri itakuwa ni mali ya Bwana. Ndugu zako watakuwa mali ya Bwana. Kama una imani sema amen. Hao walevi watakuwa mali ya Bwana. Hao wanaojuza watakuwa mali ya Bwana. Hao watakuwa mali ya Bwana. Watakuwa mali ya Bwana. Watakuwa mali ya Bwana. Familia yenu itakuwa ya Bwana. Kama unaamini sema amen. Arabashanda askovila. Hafu inasema hivi, na huo ufalme utakuwa mali ya Bwana, sio ufalme wa roho za mizimu, na sio ufalme wa roho za giza. Simama hapo ulipo. Mungu, tunaomba rehema kwa ajili ya familia zetu. Mungu, tunaomba rehema kwa ajili ya ndugu zetu. Tuko hapa, sisi ni makuhani, sisi ni wafalme, tunaomba rehema zako. Raba sota askaliba. Angalia Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Riba sovra ila angradiga sova. Angalia, Biblia inasema kiti cha neema kwa ujasiri, tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, tunaomba rehema zako kwa ajili ya familia zetu. Baba, tunaomba rehema zako kwa ajili ya ndugu zetu. Nataka utaje majina yao. Nenda kama kuhani mbele za Mungu. Mwambie Mungu, sijafanya vizuri.
Lakini neno la Mungu, neno lako la leo limeniamsha tena. Sikusimama kwa nafasi yangu. Ninaomba rehema kwa ajili yangu. Alafu ukishajiombea, nimekuwa mvivu, nimekuwa mzito, nimekuwa mtu wa kujisukuma sana. Ninaomba rehema. Na baada ya hapo, anza kuomba rehema kwa ajili ya ndugu zako. Anza kuomba rehema kwa ajili ya familia. Hatutaki taarifa mbaya, hatutaki taarifa mbaya. Taarifa za mauti, magonjwa, vitu kama hivyo, hapana. Nataka uanze kuomba. Inua sauti yako sasa. Rama sote askala bande gobarada. Mwambie Mungu, naomba rehema zako kwa ajili ya familia. Ukijisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukijisikia kulala chini, lala chini. Ni kile ambacho naona kitakuwa huru kwako kuomba. Raba sota. Shetani hawezi kukaa kwenye familia zetu. Na hata kama alikuwa anakaa kihalali, tunaomba rehema mbele za Mungu. Na hata kama palikuwa na makosa, Baba, tunaomba rehema zako. Tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Mahali penye makosa, rikaramande gobasata yaskovila manda rabakosa rikaramande rebosia randa rabakota, chochote ambacho kilimruhusu adui akapita, naomba toba e Bwana. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako kama kanisa, tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Kama kuna mahali hatukukaa kwenye nafasi alafu mkono wa adui ukapita na ukafanikiwa, tunaomba rehema zako. Reko basata ya mande gobarade gozige de baragata manda rabakota rakatalaba. Hii nusu saa ni nusu saa serious sana. Nataka umimine moyo wako mbele za Bwana. Rikorobosikaraba. Tunaomba rehema zako e Bwana. Tunaomba rehema zako kwa damu ya Yesu. Tunaomba rehema zako kwa damu ya Yesu. Tunaomba rehema zako kwa damu ya Yesu. Rikarabarogodabaradekosa. Tunaomba toba pale ambapo hatukukaa kwenye nafasi na kitu cha adui kikapita. Robo sikaramande rebosia. Tunaomba rehema zako e Bwana. Pale ambapo hatukukaa kwenye nafasi zetu. Neno lako nasema natafuta mtu landa rabakota akae mahali palipobomoka, ili nisipaharibu, ili nisimwache mharibu akaingia. Robo sikaraba. Tunaingia kwa damu ya Yesu Kristo. Rakotala mande gobagada baragada basote. Mimi kama mtu ambaye niko kwenye nafasi ya kuzuia, lakini sikukaa kwenye nafasi yangu na hilo jambo likapita, ninaomba rehema zako. Mimi naomba rehema zako kama mchungaji, kama mtumishi wako, naomba rehema zako. Naomba toba e Bwana, mimi kibinafsi ribo sakata, ninaomba toba kwa ajili ya kundi robo sikaraba. Kama kuna mahali hatukuwa makini tukamwacha adui akapita, ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Omba rehema za Mungu kwanza, omba rehema za Mungu. Mwambie Mungu, tunaomba uturehemu, hatujakaa kwa nafasi zetu. Rikorobo zige de baradego rikaramande rebo sata robo sikaramanda rabakota. Kama ulijihesabia haki, Mungu akusamehe. Rekotaraba. Ulikuwa mvivu, Mungu akusamehe. Umejisikia uzito na uko kwenye nafasi yako, Mungu akikuangalia kuoni kwenye nafasi, omba toba. Rikorobo sikaraba manda rabakosa rikaramanda. Biblia inasema yeye ajuaye kutenda mema na asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema zako e Bwana. Rikorobosika, kuanzia kwangu kama kuhani kuja kwenye kundi rikorobosikaraba. Maovu hayapaswi kuja. Neno lako nasema mabaya hata kukaribia, wala uharibifu hautakaribia hema yako. Kwa nini uharibifu ukaribie? Ya rabo seketea. Kwa nini uharibifu uingie? Kwa nini uharibifu ukae? Tunaomba rehema zako. Rikoba sata iremaso vila askapaya lezuvra ila angradika lezuvara anda kapazo rikorobozigedebara rikorobosikete. Tunaomba rehema zako kwa ajili ya familia zetu. Tunaomba rehema zako kwa ajili ya ndugu zetu. Naomba rehema zako kwa ajili ya watoto wetu. Naomba rehema zako kwa ajili ya watoto wangu. Taja majina ya watoto wako. Rikorobosia. Naomba rehema kwa ajili ya Faith. Naomba rehema zako kwa ajili ya Karis. Naomba rehema zako kwa ajili ya Shekaina. Ninaomba toba, naomba rehema zako. Rehema zako ziwe juu ya wanangu. Rehema zako e Bwana. Rehema zako ziwe juu ya mke wangu. Hebu omba rikorobosia. Naomba rehema zako. Kila mtu, kila mtu lazoberagata. Kila mtu omba, omba rehema za Mungu. Rikorobozigedebara rikorobosata. Oh rikaraba. Mahali ambapo hatukuwa sensitive, mahali ambapo hatukuwa tumeamka, rikorobosia usopera gadaba. Tunaomba rehema zako kwa jina la Yesu. Esapaya malegode baraka rikorobozigede baragata.
Andaramakota ya rabagata. Kuna mahali hatukukaa kwenye nafasi, kuna mahali tulitwist tukaondoka kwenye nafasi zetu, tulianza kufanya mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, tulianza kufanya mambo ambayo hayako sahihi. Robo sikaraba, yamkini ulikaa na uchungu, yamkini ulikaa na kitu fulani kwenye moyo wako kikakuondoa kwenye nafasi. Baba, tunaomba rehema zako. Baba, tunaomba toba. Baba, tunaomba rehema zako. Robo sakata rikende rebosia rikarabaragata robo sikaraba oh karobosata. Kama baba wa familia, omba rehema mbele za Mungu. Umekuwa uongozi wa familia rekorobo sikaraba rende rebrovila. Baba, tunaomba rehema zako. Rikandarabasota riketeremandegoba, tunaomba rehema zako. Robo sikaramande rikaramande rebo rikaramanda. Kwa nini pawe na ishara za uovu? Rebo sakata. Kwa nini pawe na ishara za mabaya? Kwa nini? Kwa nini yasemwe? Korabashaya yanatokea wapi? Kama imeandikwa wametajwa kwa mambo matukufu, mji wa Mungu, kwa nini yatajwe mabaya? Imeshaandikwa kuzimuni watapatwa na jambo fulani. Tunaomba rehema zako. Rikaramande rebosaya, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Repo sikaramanda rikorobozigedebara, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Rekopakataya rikorobosia rikaramande gobara. Kama kanisa kwa ujumla, rekorobozia, hatukubaliani na taarifa za uovu, hatukubaliani na taarifa za uovu. Robosika sompa ya marakata rikorobosia, taarifa misiba ya kipepo, taramazora, magonjwa, rekopalagata rikaramanda. Tunapeleka rehema zako kwa ndugu zetu, tunapeleka rehema zako, tunapeleka rehema zako kwa wenzi wetu, kwa watoto wetu, kwa kaka zetu, kwa dada zetu, tunapeleka rehema zako Mungu wa rehema. Rikobo sata, kumbuka rehema Bwana, maana fadhili zako ni za milele. Robo sikaraba rikaramande goba reketele magoda rikererere rikoba shanda Emayasato ebravila manderebogoda baraka leseketeleba rikandara manderebosa riketelemegete rikorobozigede bara lande kaparada rikorobozigede lakataya manderebo rikala mandegoba rikorobozigede. Baba, tunaomba rehema. Omba, omba kama mtu anayeomba. Weka ustaarabu wa dini mbali na wewe. Omba kama mtu anayeomba. Omba kama mtu anayeomba. Karabasota. Kama unaishi maisha sio sahihi, kama unajua njia zako haziko sahihi mbele za Mungu, usianze kukemea. Kama unajua kuna dhambi ipo na unaifahamu, usianze kukemea. Mwambie Mungu akusamehe. Unapofanya hivyo, unafungua milango ya adui kushambulia maisha yako na familia yako. Rikaramande rebosia rikaramanda. Unajua unaishi maisha sio sawa, unajua njia zako hazimpendezi Mungu. Mwambie Mungu, niko hapa, ninaomba unisamehe. Rikorobozigete, ninaomba rehema zako. Rekotalabaya zelekete paraga rikorobozeke rikaramande goba rikererebosa rikaramandaraba rikorobozigete rikorobozigete. Oh Baba, kuna vitu hata kuvisikia sipendi, kuna taarifa hata kuzisikia sipendi. Mungu ni hai. Hey, sabalakata hata kuvisikia, hata kutumia message kama hizo haiko sawa. Naomba rehema zako yana haiko sawa. Anderebos rebosata manderebosia ekapaya malegode embrosapaya ligo bagade barada remasonte askalibandego. Nisaidie kuomba ketorobos. Mungu, usiposaidia familia zetu, nani atazisaidia? Mkono wako wa kupungua hata usiweze kuokoa, na sikio lako si zito. Lama sota askapaya ligonde rebrovila magodea. Rehema zako, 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 rehema zako paragada baraga rikorobozigedebere rikorobosa. Mnapoomba utaona nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinashughulika na mioyo yetu. Rikandara mazogede. Rehema zako, rehema zako, e Bwana, rehema zako, rehema zako, Rehema zako. Rikoba sataraba. Usipowasaidia watoto wetu, nani atawasaidia? Usiposaidia wake zetu, nani atasaidia? Usiposaidia wenzi wetu, nani atasaidia? Usiposaidia uchumi wetu, nani atasaidia? Usiposaidia watu, nani atawasaidia? Rehema zako, rehema zako. Rikoba satayaba, rikoba sataraba, rikoba sataraba, rikoba sataraba, rikoba sataraba. Ebo sata rikandara manderebo robosika. Hatuwezi kukaa tunaona maovu yanatembea na sisi tunaangalia. Robosikaraba robosikaraba rikaramanderebo o sakata rikorobosike embra vila magodea rakatala mando robosia rikererebosa rikandara magoda baraka manderebrovila rekotala manderebo. Rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana, rehema zako, rehema zako kwa damu ya Yesu, rehema zako. Maskatove lahanda ligande gobravila rekusevila maskatove embravila magode rakatalaba. Mwambie Mungu kama kuna mahali sikukaa kwa nafasi yangu, rikaramanderebozia rikaramaregodea oh masapayama, kama kuna mahali sikukaa kwa nafasi yangu Baba, naomba rehema zako rikandarabagoda. Kama kuna mahali sikukaa kwa nafasi yangu, ninaomba rehema zako rikaramagoda baraka rikorobozigede, rehema zako e Bwana manderebroziga. Maana neno lako linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekeza na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, tuko hapa Bwana. Rikobo sata rikondo robozia, hata kama kuna njia zilikuwa ziko sahihi, tunatubu na tunaomba rehema zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikorobosata rikorobosika rikorobosikaraba mendarabagoda riketele magoda robosika. Huo utoshelevu wa adui ambao ulikuja kwenye roho zetu ili tuache kuomba, tuwe ni watu wa mazoea. Rikorobosika rikandaramanderebo rikorobosaya empire zizo vila magoda baradeke rikandaramande rikorobozigete rikaramanderebo rikandaramandegoba rikoroboseke rikondaramandegoba. Tunaomba rehema zako Mungu uliye hai. Robosaka rikandaramanderebo rikaraboze riketelemanda rikoboshata rikenderebozia mandarabakota robosika. Shetani hawezi kukaa. Umesema atakaa kwenye miguu yetu, kwa nini akae juu? Kwa nini ainuke juu? Reko parade rikorobozia rikandaramanda. Ulisema rikaramanderebo, tukimpinga na kimbia, kwa nini akaribie? Rikorobozia rikaramanderebo rikaraba. Omba rehema za Mungu juu ya kila mlango wa adui. Kama kuna mlango ulikuwa uko wazi na adui akapita, kwa damu ya Yesu tunaomba rehema zako. Rikarabakadabaradego zigedebaradego Mandaraba. Yamkini uko hapa unajiambia kwamba mbona familia yangu iko salama, mbona watu wangu wako salama. Rikorobozigete, wewe omba tu. Mandarabakosa, ujui kwa nini Bwana amekuletea hili neno leo. Wewe omba. Rikorobozigete rikaramanderebo rikarabagodaba riketelemandorobo riketelemanda rikorobozia rikandaramandegoba rikopesekete rikaramandegoba riketelemando robo shata ya banda e maregoba shata rikandara mazegote rikalamandereba. Mungu anakutazama kama mlinzi. Rekorabazea. Mungu anakutazama kama mlinzi kwenye hiyo familia, anakutazama kama mlinzi, anakutazama kama mlinzi kwenye hiyo familia. Anasema upasi kunyamaza. Kama ulinyamaza mahali, mwambie Mungu naomba rehema zako. Anakutazama kama mlinzi kwenye huo ukoo, anakutazama kama mlinzi kwenye kanisa. Rikorobozigete rikaramande rebozia rikaramande rebosaya rikaramalegodebara rikorobozigedebara mande kataskovila mandarabagoda. Anakutazama kama mlinzi. Karobosika riketeremande robosikereba mande rebogoda baraka rikorobozika rikandaramandegoba rikoboshanta rikaramaregodea rikobasata rekondere masota embravila maskotea rikaramande Rebokota, rikaramande rebrovila, rikoto robogodaba, rikerebogodabaraka, rekoteremande goba, rekatantaya mazove, empire zizovela, rikorobozigede, rikorobosata, randaraba, kwa damu ya Yesu Kristo, rikaramande rebrovila, rikaramande rebo. Tunapokea rehema zako kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya kaka zetu, kwa ajili ya dada zetu, kwa ajili ya wadogo zetu, kwa ajili ya wazazi wetu. Tunapokea rehema za Mungu, tunapokea rehema za Mungu, tunapokea rehema za Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Rabokota zeregoraba, tunapokea ufadhili wa Mungu. Rama sotaraba, akina mama ambaye ni wajawazito, weka mkono kwenye tumbo lako. Rikorobo zigete, rikaramanderebo, rikorobozia. Mungu nao ufadhili hata kwa watoto walioko matumboni. Rekotapaya, rekondereba, rikobosaya, rikenderebozia, rikaramandegoba, rikotalamanda, rikorobosika, rikaramanderebo, rikaramandegoba, rakatalamandegobara rikorobozigedebara mandereboya. Kama una ndugu yako anaumwa na unajua kinachomuuma, weka mkono sehemu husika ambaye inamuuma yeye, alafu endelea kuomba. Rehema za Mungu zinapita hata kapasove eskelemende gebarada rikorobo zigede ropakata. Rehema zako ziingie kila mahali, rehema zako ziingie kila mahali. Robokota rikererebo rande rebrovila ragoda barada rikaramandereba rikorobozia. Kwa wale ambao wanaumwa tuna taarifa nao, rebosika, rehema zako ziingie, zipite kila mahali. Robosika yanda rabakota. Neno lako linasema na kuchukia kufa yule afae. Mungu pendi kuona mtu anakufa, sio furaha yako. Rikaramanderebo ni mashauri ya kuzimu. Rekopalagata Rebosaya. Tunaomba rehema zako zipite kwa wale ambao ni wagonjwa, zipite wanaoteswa na ulevi, zipite wanaoteswa na uzinzi, zipite. Nguvu za Mungu zinapita katikati yetu. Wewe endelea kuomba, rehema za Mungu zipite. Karobosika rikandaramasato, rehema za Mungu zipite, zipite, ziende, ziende kwa kaka zetu, ziende kwa dada zetu, ziende kwa watoto wetu, ziende kwa ndugu zetu, ziende kwa mama zetu. Rehema za Mungu zipite. Roposika rikaramanda, Mungu liye hai, robosika, dhihirisha rehema zako, dhihirisha rehema zako, dhihirisha rehema zako. Rikaramanderebo, maana fadhili zako ni za milele. Oh, makatalabagadaba rikaramanderebozia, rikaramanderebozia, rikalamanderebo, rikaramanderebo, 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 rikalamandegoba, rikalamandegoba, rikatalamanda, rikorobozigede, rikaramanderebo. Mungu ananiambia tuendelee kuomba kidogo hapo kama dakika kadhaa. Rikorobozika, rikaramandegoba, rikaramanderebo, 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 rikaramanda. Ninaomba rehema zako kwa ajili ya madhabahu yako, kwa ajili ya kanisa lako. Rikorobozia, rikaramanderebo, rikaramaregote, rikorobozigete, rikaramanderebo, rikatalamande, rikorobozigete, rikaramanderebo, rikaramandaba, rikaramanderebo, rikaramagodaba, rikarabagodeba, rikorobozigete, rikarabagodaba, rikandarabagata, rikorobozigete, rikaramagodaba, rikorobozigete, rikaramagodaba, rikorobozigete, empire zizo, elemakotea, gadoberadea, rikorobozia, robosika. Watu wakiomba wanapindua vitu, watu wakiomba wanageuza mambo. Rikorobozia, rikaramandegoba, rikorobozika, rikaramande goba, riketereba. Watu wakiomba vitu vinabadilika, taarifa zinabadilika, ripoti zinabadilika, mipango inageuzika. Rikorobozia, rikaramandegozia. Watu wakimimina mioyo yao mbele za Bwana, Mungu anapita, Mungu anaenda. Rekobarade, rikererebosa. Watoto omba, vijana omba, rikotalamande, rikorobozia, rikarabababa, rikoroboza, rikaramande, regoba, Tapa. Oh, fadhili zako rebaragada robosia, fadhili zako kwa watoto wetu magobarade resapaya mandorobo, katikati ya makosa unakumbuka rehema, unamwaga rehema, unamimina rehema. Rikorobo rekete zentereba rikorobozia randegoba zeketepara robosika manderebozia. Kuna mambo Bwana hatuko tayari kuyaona wala hatuko tayari kuendelea kuyaona rikobasa, lakini tunajua katika wewe pana kugeuzwa, pana kubadilishwa, pana kuharibiwa kwa kila kazi za giza. Rekoba sata ezima katove embravila megode barade rikorabaga. Wewe sio Mungu wa kusema tu. Oh, rikaba, wewe ni Mungu wa matendo. Rikaramandegoba rikarabanda. Ulimwambia Musa, mkono wangu hujapungua urefu wake. Reketereba. Ulisema kwa kinywa cha Isaya, mkono wako haukupungua hata usiweze kuokoa. Oh, rikobasaya. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Unazo hizo njia za kutoka mautini, unazo hizo njia kwa ajili ya watoto wetu, unazo hizo njia kwa ajili ya wenzi wetu, unazo hizo njia kwa ajili ya familia zetu, unazo hizo njia. You have something to do. Una namna ya kufanya, una namna ya kufanya kugeuza hayo mambo, kwa sababu njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Rikorobosika rikaramandegova rikerebosaya, njia za mautini zina Jehova Bwana, zina Jehova Bwana, zina Jehova Bwana. Njia za kutoka mautini kwa ndugu zetu zina Jehova Bwana, kwa watoto wetu hata kama wako mbali zina Jehova Bwana. Oh, hata kama mume wako yuko mbali, hizo njia zina Jehova Bwana. Hata kama ndugu zako wako mbali zina Jehova Bwana. Njia za kutoka kwenye dhambi zina Jehova Bwana. Rikorobosika rikaramandaraba. Na Bwana anazifunua hizo njia, anazifunua, anazifunua asubuhi ya leo, anazifunua, anazifunua asubuhi ya leo, anazifunua, anazifunua kwa damu ya Yesu, anazifunua. Robosaka jegede baragada. Hey, lama kotaya zegede barakata rekatala mandaraba rikorobozia rikandarabagota rikorobozia rikerebo mandegoba mandegoba rikaramandereba. Sisi sio wale wa kuzunguka huko na huko kwa sababu ndugu zetu wanaumwa. Tunaye Mungu mingamerosa, yuko mbinguni, ana mikono anaweza kushika, ana miguu anaweza kutembea, ana kinywa anaweza kusema. Kapa la baranda rikarabande goba. Unavyoomba Roho Mtakatifu anapita anafanya mchujo. Rikamaregoba rikaramanderebo rikaramandegoba rikorobozika rikaramandegoba. Oh, kwa damu inanena mema, inanena mema, inanena mema asubuhi ya leo kutoka kwenye kinywa chako inanena mema. Iko damu inanena mema, iko damu inanena mema, iko damu inanena mema, iko damu inanena mema. Inazungumza maisha marefu, inazungumza afya, inazungumza mafanikio ya kiuchumi, inazungumza usalama wa ndoa, inazungumza. Iko damu inanena mema. Araboseka randa rabakota rikaramandegoba rikaramanderebo rikorobozia rikaramanderebo rikorobozia, katika jina la Yesu. Isaya sura ya 44 mstari wa 25. Isaya sura ya 44 mstari wa 25. Wewe ni Bwana Mungu mkuu, wewe ni Mungu, Mungu wa majeshi. Biblia inasema nizitanguae ishara za waongo. Yule ambaye ana mpango wa kuwa mtu kwenye nyumba yenu, kumfanya kuwa mgonjwa, Mungu anatangua hizo ishara za uongo. Sema amen. Hizo ishara za uongo zinaenda kutanguka. Mungu anasema nizitanguae ishara za waongo. Tutamwambia Mungu, nyosha mkono wako na kila ishara ya uongo inatanguka asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Sema amen kama mtu wa imani. Na kuwatia waganga wazimu. Kama kuna mganga alifanya kitu kinyume na wewe, kama kuna mganga alifanya kitu kinyume na familia yako, kama kuna mganga alifanya kitu kinyume na watoto wako, kama kuna mganga alifanya kitu, tunawatia wazimu kwa jina la Yesu. Na masizo vila. Kama kuna mganga alikaa kwenye madhabahu yake Akaongea kwa habari yako. Imeandikwa, hapana uchawi juu ya Yakobo, hapana uganga juu ya Israeli, hapana uchawi juu yako kwa jina la Yesu, hapana uganga juu ya ABC kwa jina la Yesu. Nasema ni watiae waganga wazimu. Kama kuna mganga alishika kitu akasema jina lako, anatiwa wazimu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Biblia inasema ni warudishaye nyuma wenye hekima, hekima za kipepo, wale ambao wanatengeneza mashauri ya giza, wanataka kupika mashauri ya kipepo. My good God, Biblia inasema nawarudisha nyuma, alafu na kuyageuza mashauri yao kwa ujinga au maarifa yao kwa ujinga. Kama kuna maarifa fulani ya kichawi, kama kuna maarifa fulani ya giza, kama kuna maarifa fulani ya kipepo yalikuwa yanafanyika mahali fulani ili mtu fulani afe, ili mtu fulani awe mgonjwa, ili mtu fulani apate ajali. Sikiliza, si Biblia Kiingereza inasema kwamba I frustrate their counsel. Mungu si tu kwamba anayarudisha nyuma na kuyageuza, anawatesa asubuhi ya leo. Tutakapoenda kuomba wanateseka kwa jina la Yesu. Mstari wa 26 inasema, mstari wa 26, nisaidie chap. Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu. Neno lako lathibitika asubuhi ya leo. Utakachokisema ndicho kitakachokuwa kwa jina la Yesu. Alafu inasema ya kwamba marezo via na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu kwenye familia zetu, apata kuwa na misiba, apata kuwa na magonjwa, apata kuwa na ajali, apata kuwa na vitu vya mfano wa huo kwa jina la Yesu. Haya ndio mashauri ambayo Mungu anayathibitisha asubuhi ya leo. Manda rabakosa rikaramanda. Naomba Isaya sura 8, Isaya sura chap chap, tuende kuomba. 8 mstari wa 10 chap chap. Arebosi karamanda rabakosa. Haya, tusome kwa sauti, kila mwenye sauti. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Aha. Soma tena vizuri. Pamoja, eh? Nalo litabatilika. Alafu semeni neno. Eh? Sema halitasimama. Sema kila neno la giza. Sema halitasimama. Sasa nisikilize, tunaenda kuomba. Tunatangua ishara za uongo. Tunawatia waganga wazimu. Tunayatesa mashauri yao. Kila shauri halitasimama, linabatilika asubuhi ya leo. Kila neno halitakuwa la giza. Haya, inua sauti yako, anza kuomba kama mtu wa imani. Shabalagade zeparusa payaga landa rabakosa. Ishara za uongo zinatanguka, tanguka kwa jina la Yesu, tanguka kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, nyosha mkono wako asubuhi ya leo, na kila ishara ya uongo inatanguka, inatanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto omba, omba, omba. Riko basata rikaramanda rikorobozia, tanguka kwa jina la Yesu. Rebosika randa rabakota rikaramanda raba. Kila madhabahu ya kiganga reposia, Mungu unaitia wazimu katika jina la Yesu. Baba, unaitia wazimu tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya giza inayoongea inatiwa wazimu. Mungu anaitia wazimu asubuhi ya leo, anaitia wazimu. Anasema ni watiae wazimu waganga rikorobozigata reketelemanda rekatalaba jagada. Nipate watu wa kuomba sasa. Kepaya jashapa sekopakatapaya ragadabalagata sheketepakatapa rikarabagadaba. Oh, manderebokota. Kila neno la giza, oh, alitakuwa kwa jina la Yesu. Karamasota, pana uchawi, hapana uganga, reposea, rekopa, jagadaba, zekotapala, rekatalaba, rikorobozia, rikaramandaraba. Oh, sakatalaba, rikalamande, hey, mande gobasaya, mande gobasata, hey, rekopaya, mande gobasaya, rikaramanda, rikorobozia, ende rebokota, rikaraba, rikaramanda. Ishara za uongo Mungu anazitangua, anaziharibu. Rekopakata jagadabara. Mungu ajulikane kuwa ni kweli na wanadamu wote ni waongo. Ishara za uongo kwenye familia zinatanguka, ishara za uongo zinatanguka, ishara za uongo zinatanguka kwa watoto zinatanguka, kwa rabosika rikaramagodaba zinatanguka, ishara za uongo zinatanguka. Ramakota, hakuna kinachoitwa magonjwa ya musimu. Hapana, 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 zinatanguka. Rikarabagoda, kile ishara inatanguka, tanguka, unatanguka. Mungu ananyosha mkono wako asubuhi ya leo, na kile ishara ya uongo inatanguka. Mande kopa rikoparaga, kila madhabahu iliyosema uovu rekapakata inaangamia. Be consumed, be consumed, be consumed. Evil altars, be consumed, be consumed, be Consumed. Rapakota zeketereba rikorobozia koparagada, zinatanguka kwa ndugu zetu, kwa mama zetu, kwa baba zetu, zinatanguka. Be consumed, be consumed. Evil altar, be consumed. Mungu ni moto lao. Arabosika. Elia akisema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke, moto na ushuke. Tunaachilia moto juu ya madhabahu za giza. Karobosika rikandaramasota zegedegedegede rapakota zeketeleba. Pepo yoyote aliyepewa assignment tunamfuata kwa moto, tunamfuata kwa moto. Repokotaka robosika. Uchawi wowote ambao ulirushwa, si tu kwamba tunauharibu huo uchawi, si tu kwamba tunaua huo uchawi, tunampiga na aliyotuma. Kaposa reketeleba. Neno lote la uovu rekaraba linamrudia yule mtu mwovu aliyelisema. Arobosaka rikaramande. Kila madhabahu iliyotamka uovu rekotalaba, huo uovu unarudia hiyo madhabahu. Karabosika rikandaramazegote rikarabaya. Huo mkono wa uovu, mkono wa Yeroboam ambaye ulinyoshwa kinyume na nabii ukakauka, tunatabiri huo mkono unakauka, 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 unakauka. Huo mkono wa uovu ulionyoshwa, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinapita. Karobosika rikaramanda, kauka, kauka, robosaka. Kama radego, kama ulifikiria kwamba nikifanya hivi nitawachanganya, robosika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabosaka rekotayaba, adui hauchanganyi mtu hapa kwa jina la Yesu. We are in charge over you. Rekopayaga rikanderebosia rikatapaya rikanderebosata rikalabagadaga rekata. Tunapiga kila mjumbe wa kuzimu, kila mjumbe wa kipepo karobosia, hebu kamata, funga huo na kumharibu huyo mjumbe wa giza. Tunakuharibu na kukufunga kwa jina la Yesu. Rabosaka zikarabaragata karabasata. Kila shauri la giza kinyume na ABC Global kama halitakuwa. Kila shauri la giza kinyume na mimi mtumishi wako halitakuwa. Kila shauri la giza kinyume na familia yangu halitakuwa. Kila shauri la giza kinyume na mshirika moja moja, wao na wake zao na waume zao, wao na watoto wao, halitakuwa kwa jina la Yesu. Linabatilika, linabadilika asubuhi ya leo, linabatilika asubuhi ya leo. Rapokota madhabahu iliyotamka uovu tunaitia wazimu kwa jina la Yesu. Rapokota mashauri ya watu wa giza yanarudi nyuma na kuyawatesa wenyewe, yatawatesa wenyewe. Robo sikarabandego regede balagadabara rande kopalagada rikalamande rebozia rikalamagodaba rikalamande rebozia rikalamagodaba rikatalamande goba randa rabagoda rakatalaba rikandaraba rikorobozia rikaramande goba rikaramande goba rikaramande rebo rikaramandaraba rikaramandaraba riketelemande rikorobozia rikatalamande rikarabagodaba rikaramanderebo rikarabaragata. Aliyekusudia ulie atalia mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekusudia ukwame atakwama mwenyewe kwa jina la Yesu. Rakatalaba, maana nimekufanya ni araba, mimi nitakuwa ukuta moto kuzunguka. Oh, wewe Mungu ni ukuta moto kuzunguka ABC Global kama ni ukuta moto, ni ukuta moto reketereba, ni ukuta moto, ni ukuta moto kutuzunguka. Wewe ni utukufu, wewe sio mabaya katikati yetu. Wewe ni utukufu, wewe ni utukufu katikati ya ABC Global kama wewe ni utukufu. My God, rebo sata, kuna jambo lazaliwa. Wewe ni utukufu, wewe ni utukufu katikati yetu. Wewe ni utukufu katikati ya nyumba zetu. Wewe ni utukufu katikati ya watoto wetu. Wewe ni utukufu, wewe ni utukufu. Karobosika, wewe ni utukufu, wewe ni utukufu, wewe ni utukufu, wewe ni utukufu, wewe ni utukufu. Rapokota zigadabalagata rikaramanda. Imeandikwa, wajapokuja kwa njia moja, Bwana anatawanya kwa njia saba. Rikarabadegozia rikandaraba rikotorobo. Inuka Bwana, na kila adui anatawanyika mbali kwa jina la Yesu, anatawanyika. Kabosaka jegadegede rikaramande robo sikaramande goba lakatalamande rebos. Katika jina la Yesu Kristo imekuwa, sema amen kubwa. Isaya sura ya 3 mstari wa 10.
Isaya sura 3 mstari wa 10. Isaya sura 3 mstari wa 10. Liba sovra ila angradika. Biblia inasema waambieni wenye haki, waambieni ABC Global Kahama ya kuwa watakuwa heri, watakula matunda ya matendo yao. Haiwezekani ukatembea vizuri na Mungu upate mabaya. Haiwezekani ukaje ibadani upate afu ulie. Hapana, watakuwa heri. Naomba Kiingereza chake inasemaje? Rama sovra ila angradika. Inasema say to the righteous that it shall be well with him. Sema itakuwa salama kwangu. Sema itakuwa salama kwenye familia yangu. Sema itakuwa salama. Sema kwa sauti tena. Sema ni salama sasa. Ni salama kwangu. Kama una watoto ni salama kwa watoto wako. Sema ni salama kwa watoto wangu. Sema ni salama kwenye familia yangu. Sema ni salama kwa ndugu zangu. Kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu kelele nyingi. Mpigie Yesu kelele nyingi. Mpigie Yesu kelele nyingi. Pigie Yesu kelele nyingi. Pigie Yesu kelele nyingi. Pigie Yesu kelele nyingi. Pigie Yesu kelele nyingi. Abashandarabakos. Biblia inasema atukuzwe Mungu awezee kufanya mambo ya ajabu mno kupita watu yaombaye. Mungu amefanya zaidi ya ulivyoomba na Mungu amefanya zaidi ya ulivyowaza. Kama umeamini nilivyosema, amen kubwa.